Nikisema ya kwamba 2027 vile mko hapa nyinyi nyote, prepare yourself for the president of nani, Fred Matiang'i. Saa hizi kila mtu ukienda mashinani, ukienda Central, ukienda some parts of Western, wanaongea Fred Matiang'i. Na hapa Jacaranda kwa hii bunge letu la mwananchi, ningeomba wimbo ikue ya Fred Matiang'i. Huyo ndio tu peke yake anaweza komboa nchi yetu ya Kenya. Huyo tu peke yake ndiye anaweza leta usawa na maendeleo. Huyo tu peke yake ndiye anaweza toa shetani ampeleke huko kwa Sugoi. Nikiingia kwa hii mada ingine ya kanisa, mimi ningekuwa president Kenya, ningeambia kanisa zote including kanisa yangu ya SDA wao wakitoa tax. Juu ukiingia hapa ndani, mtu analala tu hivi anafukuzwa kazi hapa industrial area. Jioni anakuja anauliza bibi yake akiwa juu ya bibi yake, unaona tunaweza fungua biashara gani? Bibi anamwambia kuna nyumba niliona huko iko vacant, inaweza toshea watu 100 ama inaweza toshea watu 200. Wanaenda wanachukua hiyo nyumba, wanaandika hapo juu sijui ni Ministry of what. Siku hizi kanisa zinajiita mpaka ministry. Hao watu ukiingia hapa Nairobi Sunday peke yake, kila kona hii kanisa imefunguliwa hapa, huyu akihubiri hapa, huyu mwingine anahubiri hapa. Hata chenye wanasikiza hapa ni different na mwenye anasikiza hapa. Kama huyu pastor anajiita Pastor Ng'ang'a, sijui ni pastor, sijui ni komanda ama ni nini. Niliona akichapa mzee mwingine kofi. Unachapa baba ya mtu, unachapa mwanaume wa mtu, unamwekelea kofi Mr. Ng'ang'a. Akili yako enyewe vile uliua huyo mtu mwenye uliua huko ile siku ya accident ni kama ulilaaniwa. Juu zile vitu zenye unaongeanga kwa hiyo kanisa yako, hata sijui kama utaenda mbinguni ama utakuwa kifunguo ya kuingia hell. The other day nimesikia akisema eti mkiniletea mtoto hapa mimi sikuzaa. Sasa sijui hao watu wawachange watoto nyumbani wasiende kanisa yao ya Ng'ang'a na watoto ama wafanye aje. Mr. Ng'ang'a, enda upull up your socks. Enda ukae chini, kama hakuna akili tukutafutie sewage. Hii ya Sakaja tukuwekee kwa akili yako, at least ukuwe na akili ya kwenda kuhubiri kwa kanisa. Uwezi ukachukua mkono kupiga mwanaume mwenye ako na makende mbili, mwanaume mwenye analala na bibi yake mpaka asubuhi, mwanaume anakaa rika yako ndio nagonga, alafu unamtoa hapo mbele unamwambia enda huko nyuma na matambara yako. Mimi nilikuwa huyo mwanaume sitawahi kanyaga hiyo kanisa, na ningekuwa huyo mwanaume, in fact ni kama huyo mwanaume alikuwa Mkamba, ingekuwa ni Mkisii, virali mgonga tu hivi na mimi namuwekelea, si zote tunaenda draw. Mimi huwezi ukanigonga hata kama sina nguvu, lazima nijaribu kukugonga. Pastor Ng'ang'a na hao mapasta wengine, kuna wengine inajiita hapa ya Manyuru hapa, huyu Manyuru hapa juu. Siku hizi ukitoka Tao unasikia tu niweke kwa Manyuru, kwa stage ya Manyuru. Ukitoka Tao hii side nyingine na hii side nyingine unasikia niweke kwa Manyuru. Asubuhi Sunday nasikianga huyu mtu anakuanga na power za zingine hata sijui anatoanga wapi. Lakini wamama wote hapa Nairobi wameamua kwenda kwa Manyuru, na mafunzo yenye wanapewa si ile mafunzo ya kwenda mbinguni, ni mafunzo ya kwenda motoni. So nyinyi nataka kuambia watu wa Nairobi, mkianza kuchagua kanisa mnaenda, angalia background ya hiyo kanisa, angalia ilianzisha wapi na mwenye anaiongoza ni nani. Kama ni akina Ng'ang'a na Manyuru, then nyinyi hamuna kanisa. Asanteni.
Number 2.
Boria amesema niongee namba 2.
Hata hiyo hata sio mada.
600,000 tayari tangu.
Hiyo sio mada. It was just out of the topic.
Sawa, acha mimi niongee. Okay.